Hili eneo la Bismarck Rock, au huwezi ukaja Mwanza bila kukutana na eneo kama hili.
Bismarck Rock ni mwamba unaopatikana Ziwa Victoria katika jiji la Mwanza. Ni mwamba wa kipekee kimuonekano na unaovutia sana. Jina Bismarck lilitokana na uwepo wa sanamu ya Kijerumani ya Kansela Otto von Bismarck.
Hili jiwe ndio linawakilisha Mwanza. Yaani ukiona tu jiwe hili ujue umefika jiji la Mwanza au jiji la Rock City.
Mkoa wa Mwanza au Rock City ni mkoa unaopendeza na wenye vivutio vingi. Kutana na mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mwanza akizungumza juu ya mahusiano ya upepo wa kisulisuli.
Kijana mwenye hekima anayeweka msimamo, anayeweka standards, anayeweka viwango kwamba mimi ni kijana, katika ujana wangu haya ndio mambo nitakayoyafuata nisiharibikiwe. Ana hekima huyo. Mimi ni msichana, katika usichana wangu haya ndio nitakayoyafuata nisiharibikiwe. Ana hekima. Mahusiano ya wendawazimu ni mahusiano ya kuchanganyikiwa. Wako vijana wamechanganyikiwa, wako wadada wamechanganyikiwa, yanaitwa mahusiano ya uendawazimu. Unamuibia mpaka mama yako, unaenda kumuonga kijana, unaachaje kuwa mwenda wazimu? Unamdanganya baba yako akupe hela kwa ajili ya kitu fulani unahitaji, alafu kumbe kuna kijana pale nje anasubiria umrushie.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mahusiano ya kufukuza upepo hayakamatiki. Unatumia nguvu kubwa, energy nyingi, hakuna unachokamata, hakuna unachokipata. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza, Mhubiri 1 mstari wa 17, Mhubiri 1:17, Biblia inasema, nikatia moyo wangu ili kuijua hekima na kujua wazimu. Nataka uone components zilizoko kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano kuna hekima, lakini kwenye mahusiano kuna wazimu, kulingana na maandiko. Anasema nikatia moyo wangu ili kujua hekima na kujua wazimu na upumbavu. Kwa hiyo katika mahusiano kuna mahusiano ya hekima, kuna mahusiano ya wazimu, kuna mahusiano ya upumbavu. Alafu pale mbele anasema nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujilisha upepo. Kwa hiyo kuna mahusiano ya kujilisha upepo. Haya, naomba uandike haya, nataka uyashike. Aina nne za mahusiano. Andika hiyo. Aina nne za mahusiano. Namba moja, mahusiano ya hekima. Haya yote yametoka kwenye kitabu nilichokusomea pale cha Mhubiri 1:17. Imetoa definition ya mahusiano ya aina nne. Ya kwanza inaitwa mahusiano yenye hekima. Tayari? Mbili, mahusiano ya wazimu. Mahusiano ya wazimu. Tayari? Tatu, mahusiano ya upumbavu. Mahusiano ya upumbavu. Tayari? Nne, mahusiano ya kujilisha upepo. Mahusiano ya kujilisha upepo. Hizi ni aina nne za mahusiano ambayo vijana wengi leo wanayaishi.
Mahusiano ya kwanza ni yenye hekima, ndio yale nilikuwa nayazungumzia. Kijana mwenye hekima anayeweka msimamo, anayeweka standards, anayeweka viwango kwamba mimi ni kijana, katika ujana wangu haya ndio mambo nitakayoyafuata nisiharibikiwe. Ana hekima huyo. Mimi ni msichana, katika usichana wangu haya ndio nitakayoyafuata nisiharibikiwe. Ana hekima. Siwezi kumbeba mwanaume ambaye sio mume wangu. Siwezi kumbeba mwanamke ambaye sio mke wangu. Kifua changu hakitabeba mwanaume ambaye sio mume wangu. Huyo ndio mwanamke mwenye mahusiano yenye hekima. Amen. Vijana, amen. Sasa sitaki kuzungumzia hizi aina, maina ya wazimu, maana yako mahusiano ya wazimu, ya uenda wazimu. Mahusiano ya uenda wazimu ni mahusiano ya kuchanganyikiwa. Wako vijana wamechanganyikiwa, wako wadada wamechanganyikiwa, yanaitwa mahusiano ya uenda wazimu. Unamuibia mpaka mama yako, unaenda kumuonga kijana. Unaachaje kuwa mwenda wazimu? Unamdanganya baba yako akupe hela kwa ajili ya kitu fulani unahitaji, alafu kumbe kuna kijana pale nje anasubiria umrushie. Unamwambia mama, naaibika, sina hata pedi, niko mweupe, natokaje humu ndani? Mama anaenda anamwambia baba, binti yako kule hana hata pedi. Kumbe wewe unatafuta vocha ya kijana, unapewa hela ya pedi, hamna cha pedi wala nini, unatuma kwa kijana. Hayo ndio mahusiano ya nini? Ya wazimu. Lakini yako mahusiano ya ujinga, upumbavu. Mahusiano ya upumbavu. Unahusiana na mtu hata kumjua umjui. Mtu umekutana naye tu leo. Leo leo kakutongoza, umeshapendana naye tayari. Sasa ushaanza kuwatangazia na watu, hata hujui ni nani, hata jina lake la mwisho ulijui. Haya inaitwa mahusiano ya pumbavu. Siku moja alikuja kanisani kwangu, kulikuwa na kijana anataka kuoa. Sasa kamchumbia binti ambaye sio kanisani kwangu. Kwa hiyo nikamwambia kijana njoo niongee, nikaongea naye, alafu nikamwambia nataka kuongea na mchumba wako. Ah, mchumba wangu yuko mkoani. Nikamwambia ndio, hata kama mkoani, mimi sifanyagi, siwezi kufungisha harusi wala kufanya process za kutangaza kama sijakutana na bibi harusi mwenyewe. Lazima niongee naye. Kwa hiyo akamlipia nauli akaja. Siku hiyo akaja naye ofisini siku nyingine. Nikaongea na yule kijana akatoka, nikamwambia mlete binti peke yake. Binti akaingia ndani. Nikamuuliza maswali machache tu. Fulani ni mchumba wako? Eh. Anaitwa nani? Akasema anaitwa fulani. Fulani nani? Hiyo jina la pili hilo kusema kweli silijui. Mimi najua moja tu. Yaani mpaka unajiandaa kuingia kwenye ndoa. Kesi swala limeletwa mezani kwa mchungaji. Anayetaka kukuoa unajua Lucas tu. Lucas nani? Ile jina lingine sijui. Ananiuliza au ni mtext mchungaji hapa antajie. Unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye humjui. Umekutana naye barabarani tu. Unaumwaga moyo wako, unamwaga siri zako, unajianika for somebody you don't know, you don't even know the details. Hamjui. Nikamuuliza ana miaka mingapi? Anajiangalia angalia tu. Miaka ila hilo hajaniambia. Paka unakuja kutaka kutangaza uchumba, hata miaka ya mchumba mwenyewe hujui. Hayo ndio yanaitwa mahusiano ya upumbavu. Alafu ya mwisho ya nne inaitwa mahusiano ya kujilisha upepo. Sasa mimi katika wiki hii, haya yote ni masomo yanajitegemea. Yaani Hii mahusiano ya hekima ni somo linalojitegemea, tungekuwa na siku tatu zake. Hii ya pili, mahusiano ya wazimu ni somo linalojitegemea, tungekuwa na siku tatu zake. Haya mahusiano ya upumbavu pia ni somo linalojitegemea, tungekuwa na siku zake tatu. Leo katika siku tatu hizi nataka ni concentrate na hiyo ya mwisho ya nne. Mahusiano ya kujilisha upepo. Mahusiano ya kukimbiza upepo. Mahusiano ya kujilisha upepo. Unachukua upepo unakula. Unaweza unakula nini? Unachokula ukioni. Lakini unachukua unakula. Chukua. Watu wanakuona busy. Mwisho anasema huyu ni wa kupeleka Bugando. Kuna shida kwenye neti. Imagine tu ufike mahali wewe kichwani kwako unaashumu kwamba umeshika kijiko. Na hapa unaashumu kwamba kuna sahani ya wali. Unachukua, unachota, unakula, unatafuna, unachota, unakula, unatafuna. Alafu watu wanakuona unachokifanya. Na wewe kwenye akili yako unajiona unakula. Watu wanaona kabisa unachokifanya ni hewa na kuingiza hewa na kumeza hewa na kutafuna hewa. Wanasema jamani, kabla ya kumfanyia maombi, kabla ya maombi tumkimbize kwanza wapi? Bugando. Apitilize moja kwa moja psychiatric. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kula hewa. Lakini maandiko yanasema kwenye Mhubiri ile moja inasema, nikatambua ya kwamba hayo yote hayo nayo ni kujilisha upepo. Haya mahusiano ya kukimbiza upepo ni nini? Namba moja, upepo ni kitu ambacho hakionekani wala huwezi kukikamata kwa mikono. Upepo ni kitu ambacho hakionekani wala huwezi kukikamata kwa mkono. Mahusiano ya kukimbiza upepo ni mahusiano ambayo hayaonekani, hayana mwelekeo, wala huwezi kuyakamata. Wewe unajiona uko kwenye mahusiano, baba yako hajui, mama yako hajui, ndugu zako hawajui. Huyo mwenyewe uliye kwenye mahusiano, ndugu zake hawajui, wazazi wake hawajui, mchungaji wake hajui. Ila wewe unajiona kwenye mahusiano. Ujue hayo ni mahusiano ya kukimbiza upepo ambao hauonekani wala haukamatiki.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.